Jicho letu bado lingali katika sekta ya ulinzi na sasa ni JWTZ. Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa limesema litafanya uchunguzi wa kina kuhusu tuhuma za wanajeshi wa Tanzania wanaohusishwa na unyanyasaji wa kijinsia kwa baadhi ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa wa habari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja James Macheta amesema wanajeshi wa Tanzania walioko nchini Kongo wako nchini humo chini ya vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO.
Kimsingi, jeshi letu haliwezi kupuuzia taarifa hizo. Hivyo limeanza kuchukua hatua za kiuchunguzi ili kubaini ukweli wa tuhuma hizo. Ingawa rekodi za majukumu ya ulinzi wa amani zilizokwishafanywa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania sehemu mbalimbali zinaonyesha kuwa hakukuwa na tuhuma kama hizo. Kufuatia tuhuma hizo, jeshi letu kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa linafanya uchunguzi wa kina ili kujiridhisha na ukweli wake. Jeshi letu halitasita kuchukua hatua kali kwa watakaobainika katika tuhuma hizo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania bado lipo imara na linaendelea kutekeleza majukumu yake nchini Kongo kwa kufuata sheria na taratibu za Umoja wa Mataifa.